Ndugu zangu, nimefika Mbeya kwa salimu wana Mbeya na namshukuru Mungu nimewakuta mko salama, mna afya njema, kwa kuwa uhai au pumzi ni ya Mwenyezi Mungu. Na kwa namna ya pekee niwapongeze wana Mbeya, harakati hizi kwa kiasi kikubwa zimetangaza jiji la Mbeya kuanzia zaidi ya miezi miwili, kila siku Mbeya, Mbeya, Mbeya. Na kipekee wakili ndugu yangu Boniface Mwabukusi na ndugu yetu hapa Mdude, kwao kuwa mbele pamoja na wengine wengi, mawakili, wanaharakati mbalimbali, ambako wamefanya jukumu hili mpaka leo hii, pamoja na taasisi nyingine zote. Mimi nitazungumzia kwenye tufanye nini wa Tanzania. Ninasema hivyo kwa sababu nimebahatika kupata maarifa au elimu ya masuala ya majanga, na hili ni janga, na kihisabati janga ni ile tahadhari, yani ile impact ile inayopatikana. Ile niseme janga ni impact, na ukiangalia impact ya hili jambo ni kubwa sana, unazidisha na yamkini, probability. Sasa kwenye yamkini leo hii tunaona tukilipasua taifa la Tanzania tunakoelekea. Hoja hapa ya msingi ni hoja ya bandari, na wanasayansi wanatufundisha, hasa Isaac Newton, hoja inajibiwa na hoja. Inasema to every action there is an equal and opposite reaction. Hoja inajibiwa na hoja. Kwa Kiswahili wanasema katika kila kani mkabala kuna kani iliyo mrejeo sawa na kinyume. Kwa hivyo hapa kuna hoja, hoja inatakiwa ijibiwe na hoja. Na kwa kuwa niliapa kwenye taaluma hii ya majanga kwamba nitatoa huduma yangu mahali popote pale bila ya ubaguzi, na nikahitimisha kusema Mwenyezi Mungu unisaidie, ningeomba nitumie kinywa changu hiki kuonyesha hoja hii tulionayo wa Tanzania inatupeleka wapi, kwa kuwa majanga japo yako katika makundi matatu makuu, na haya makundi matatu makuu, kundi la kwanza na kundi la pili, yale janga linalojua litatokea, unajua lipo na litatokea. Alafu kuna ile janga unajua lipo, hujui litatokea lini. Haya ni makundi mawili. Kundi la tatu ni ile janga ambalo hujui litatokea lini, majanga asilia. La kwanza ni known known risk na la pili known unknown risk, ambapo majanga haya mawili ya kwanza ni 96% ya majanga yote duniani, na haya yanasababishwa sana na binadamu. Binadamu tunaharibu dunia, tunasababisha sana na binadamu. Binadamu kwa ubinafsi wetu ndio tunaharibu zaidi dunia. Sasa kwa kuwa tumefikia hatua hii, tukubali hoja zote ambazo zimeshasemekana mpaka sasa hivi, zimeshaibuka mpaka sasa hivi. Maandiko matakatifu yanasema mtu anayetegemea mawazo yake mwenyewe ni mpumbavu, lakini ukichanganya na ya wenzako mkajadiliana, mka brainstorm, alafu mkaja nayo katika utaratibu wa kuyapatia ufumbuzi, yani kuyaclassify katika ubora wake na ukubwa wake, basi unapata response yake au una mitigate. Na ndio maana wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Au unaposema kuna msuguano wa mawazo, msuguano wa mawazo ya ndugu Mwabukusi na msuguano wa mawazo ya ndugu James au ya Mdude, ukileta ile msuguano kwa pamoja na ukai manage vizuri, inakuza utu wa binadamu. Sasa ukisikiliza hapa vizuri, nimesikiliza leo hapa kwa makini, Unaona, hii hoja imeshawasababishia Watanzania hofu. Hii hoja imewasababishia Watanzania hasira. Hii hoja inasababishia Watanzania wawe na uoga. Na hii uoga unatengenezwa badala ya kumanage. Hoja iko mbele, badala ya kumanage tunaanza kuingiza mambo mengine ya udini. Na issue ya udini ni hatari sana kwa taifa letu. Angalieni mataifa mengine nisiyataje, kama ya Afrika Magharibi, ni hatari sana. Alafu mimi nashangaa udini unatoka kwa sababu mwanadamu akizaliwa anazaliwa yeye kama yeye. Alafu pili ndio labda imani yake ya dini au itikadi yake ya kisiasa. Yeye kama yeye. Kwa hivyo viongozi wetu wa dini wanaojadili mambo haya ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano, ni Watanzania wenzetu. Yaani askofu akiandika kitu au wamekuja wameandika waraka wao au mashehe wakizungumza, ni Mtanzania huyu kwanza, ni raia wa Tanzania kwanza, huyu ni mtu ana haki zote. Hata passport wanazo za Tanzania. Ya pili ndio imani yake ya dini. Na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais alishasema, jamani, wacheni wa Tanzania wazungumze, vikundi mbalimbali vizungumze, hoja ziratibiwe vizuri. Lakini badala ya kuratibu hizi hoja vizuri, watu wanakuja na mawazo kinzani ambayo sio ya ndani ya hoja, wanakuibuka na mawazo ambayo hayapo. Hapa hakuna swala la udini. Viongozi akiwa amevaa Roman collar, mchungaji, umuondolee utanzania wake, umuondolee uraia wake. Ni uraia wake kwanza, ni ubinadamu wake kwanza, ni utanzania wake kwanza. Sio kwamba huyu ni kwa sababu ya dini fulani. Hapana. Sababu kama ni wa dini fulani basi asingelipa kodi. Kwa mfano, nitoe mfano. Hizi hoja hizi tukichukua kwenye huduma za jamii, hizi taasisi zetu za dini, ukichukua misikiti labda au wenzetu Waislamu, hata ukichukua Wakristo, wanashirikiana na serikali katika kutoa huduma za jamii. Tunazo shule nyingi zinazotoa elimu za madhehebu ya dini. Kwa nini serikali isikatae ikasema mnachanganya dini na siasa? Kwa sababu siasa ndio ina manage masuala ya kutoa huduma za kijamii, lakini hao wanashiriki. Kwa nini usiseme ni dini na siasa? Au mtu anaenda hospitali kwa mfano ya KCMC. Ukienda pale KCMC, hospitali ya Luteri, unakuta kuna msalaba pale. Lakini wanahudumia watu wote pale. Uweze kukataa kupata ile huduma pale ukasema na serikali inashirikiana nao kwenye ubia katika kutoa huduma hizi. Ukienda hospitali ya Bugando utakuta nazo zinatoa huduma hizi. Kwa hivyo kuna ushirika wa pamoja. Na ndio maana kwa mfano mimi nimekula kiapo, nimeshaikuwa mbunge mara tatu. Unapokula kiapo tunajua pale bungeni dini zote ziko pale. Na bunge lile halina dini. Lakini kila siku tunaanza dua kwa kutumia, kwa kuomba, E Mwenyezi Mungu, sisi waja wako. Unapomaliza kukula kiapo unasema E Mwenyezi Mungu unisaidie. Na kama huna imani ya dini unabeba hata na mkono wako hivi, lakini unasema E Mwenyezi Mungu unisaidie. Inaruhusiwa kabisa, lakini unashika Biblia, unashika Korani. Viongozi wa kiserikali wakiapa wanaapa kwa kutumia imani ya dini zao. Japo serikali haina dini, ni ya wote kwa pamoja. Wimbo wetu wa taifa ambao unaitambulisha taifa la Tanzania, tunaanza na Mungu. Tunatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo taifa letu linaamini uwepo wa Mwenyezi Nguvu, nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ninawatahadharisha sana na naomba kwa sakafu ya moyo wangu tusichanganye hoja hii ya masuala ya rasilimali za taifa na kwamba ni dini mbili zinasuguana ndani ya nchi hii. Na tuache wale wenye hoja kinzani wazitoe, alafu tukutane tuzungumze. Tukizungumza kwenye meza ya mazungumzo ndio ustaarabu wa dunia ya leo. Sasa nimeweza nilichokiona hizi hasira zinazoibuka sasa, ndio utu wa binadamu. Ukisema, ukimzulia mtu kesi ya uhaini, na anajua athari za uhaini ni kunyongwa, ni kuondoa uhai wake. Aha. Kumbe hoja ya bandari imefikisha sasa kuondoa uhai wa binadamu. Psychologically mtu anatibikaje? Kwamba nilitakiwa kuondolewa uhai wangu kwa sababu ya mawazo yangu kuhusu kutetea rasilimali za taifa. Kwa hivyo wanaobuni mikakati hii Waweke utu wa mwanadamu mbele kwanza. Utu ni wa kila binadamu, yani waweke utu wa binadamu kwanza, yani waone haki ya mtu kuzaliwa, haki ya mtu kuishi. Sasa ukishaanza kusema tena wewe unatuhumiwa kwa uhaini, uhaini umekuwaje? Taifa lina athari yake kwa taifa linakuwaje? Tunapotamka maneno mazito mazito inategemea wahenga. Mimi nilisoma shule ya msingi, sikuelewa wakati mwalimu mmoja shule ya msingi ananifundisha, unapoongea jambo, unavyotamka jambo lolote, jiulize unaongea nini na nani, mahali gani, wakati gani, halafu. Hii halafu ni muhimu sana. Unaongea nini na nani, wakati gani, mahali gani, halafu. Lakini nilivyokuja kukua nikaingia chuo kikuu huko nasoma duniani kwenye elimu ya majanga, nikalikuta hilo hilo. Sasa nikijiuliza leo hii, hii hoja hii, angalia hali ya taifa la Tanzania, uwezo wetu wa chakula, umaskini wa Tanzania, hali ya uchumi ya taifa la Tanzania, alafu unaibuka na hoja hii. Je, ni wakati mwafaka wa hoja hii au unalivuruga taifa la Tanzania zaidi, wawe na hasira zaidi katika kuingia, wasema kumbe liko. Unapotamka matrilioni, unapotamka unapotamka vitu ambavyo vinakinzana, unapotamka mabilioni, alafu huko watu wengine hawana chakula, watu wengine wanakuwa na hasira, tutashindwa kulisimamia vizuri taifa letu la Tanzania. Sasa niseme imefika wakati hoja zimeshaibuka nyingi za kutosha, tuwe proactive. Na kuwa proactive unakusanya yote haya, tunayatafutia ufumbuzi, na ufumbuzi upo. Sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni ndugu. Ni kweli kabisa kwamba bunge haliko juu ya katiba. Bunge ni mtoto wa katiba, mahakama ni mtoto wa katiba, serikali ni mtoto wa katiba. Hawa ni watoto wote, na sisi wote ni watoto wa mama Tanzania.